La wanafunzi kujiunga na shule ya upili lilibadilisha kijiji cha Mwemere. Aliyekitazama kijiji hiki kwa mbali aliwaona waja waliokuwa na shughuli na hekaheka nyingi. Wapo waliokuwa wanaelekea kwenye masoko ya mifugo, wanaenda kuwauza mahali wao wa mifugo ili wapate cha kuwawezesha kumudu malipo ya shule ya upili. Wapo waliomiminika kwenye maduka ya vitabu na sare wakiandamana na watoto wao kuwanunulia kilichohitajika shuleni. Wengine waliandamana na watoto wao kwenye hospitali na vituo vya afya ili kufanyiwa uchunguzi wa kiafya kulingana na masharti ya shule walizokuwa wamejiunga nazo. Alimradi kila familia yenye mtoto aliyekuwa amefanya tathmini ya mwisho wa shule ya msingi ilikuwa na cha kufanya. Wanafunzi wenyewe walipigiana simu, wengine walipiga soga kupitia WhatsApp na kufahamishana hatua zao katika kujitayarisha kwa awamu nyingine katika elimu yao. Wengine walipiga picha wakiwa na wazazi au walezi wao katika maeneo mbalimbali walikoenda kununua vitu au kupata huduma mbalimbali. Walitarajia kuwaonyesha wenzao picha hizo watakapokutana. Wengine hata walitaka kuzituma kwenye kumbi zao za WhatsApp lakini walichelewa. Wakati haya yote yakitendeka, familia ya Erina ilikuwa imejiaminia kwa Erina. Erina hakuwa na cha kuambia wenzake nje ya juhudi zao za kutaka kujua alichokuwa anaazimia kufanya. Wakati mwingine alitamani kuwaambia kwamba hata yeye alikuwa amejitayarisha. Aliwazia kujipiga picha mwenyewe akiwa kwenye lango la duka la sare na kuwatumia wenzake. Lakini Erina hakuwa na moyo wa ulaghai. Daima alifunza nafsi yake kusema kweli. Ndugu zake Erina walikuwa wametoka chuoni kuja kuunga mkono na taania dada yao na kumsindikiza hadi shuleni. Furaha yao ilitumbukia nyongo walipopata habari kwamba baba yao hakuwa amewasili nyumbani kumtayarisha dada yao. Familia nzima ilishangaa. Baba mtu hakuonekana wala kutuma salamu. Uliobakia moyoni ni ule ujumbe ambao baba alikuwa amempa shangazi. Kulingana na shangazi, baba alikuwa ametoa idhini ya Erina kwenda kufanya kazi mjini. Baba mwenyewe, kama alivyodai shangazi, hakuwa na nguvu. Hayawahi kuwa. Hatimaye, Jumatatu ya wiki ya Erina kujiunga na shule ya upili ya Kileleni iliwadia. Asubuhi ya siku hii Erina aliamka akiwa na moyo mzito kama nanga. Aliwaza kuhusu elimu yake. Aliwaza kuhusu baba yake. Alipowaza kuhusu baba yake, picha ya baba yake ilimganda mawazoni. Hakuamini kwamba baba yake angeiacha nafasi nzuri kama hii kumpokonya. Baba yake alipenda familia yake. Aliwapenda watoto wake wote. Erina aliona ajabu kwamba haya yote yangegeuka baada ya kufanikiwa kwake. Leo ndiyo siku ya siku. Wenzangu sasa wameshika njia kwenda kwenye vituo vya basi. Wengine wameabiri magari ya wazazi au walezi wao. Wao wameenda kuizima kiu yao ya elimu. Huenda hata rafiki yangu mmoja akapitia hapa kuniaga. Pengine atatarajia kunipata nikiwa nimevaa sare ya shule.
Haya, wacha nikamilishe. Sijui nitamwambia nini. Siwezi kumdanganya kuwa sisi tutajiunga na gredi ya saba wiki ijayo. Hakuna asiyejua shule ya upili ya Kileleni. Erina alijisemea huku akisimama na kuanza kutembea kuelekea kwenye kile kidirisha cha chumba chake. Erina aliendelea kujisemea, hata kama shangazi hakutaka kumsaidia baba yangu, kwa nini hakumshauri anipeleke shule ya kutwa? Huko serikali inagharamia karo. Wazee wangu wasingekosa pesa za sare na masurufu. Hapa pana kitendawili kikubwa sana ambacho kinahitaji kuteguliwa. Kutoka kwenye kidirisha chake, Erina aliwaona majirani wake watatu wakivuta masanduku yenye vigurudumu wakielekea kwenye baraste. Walikuwa wamevaa sare mpya nadhifu. Alitamani angekuwa akiandamana nao. Alijua kwamba japo shule yake huenda ilikuwa bora kuliko za wenzake hawa, hali yao ya maisha ilikuwa bora mara mia kuliko yake. Alitamani kuwapigia mbinja ili kuwaaga, lakini aliogopa. Hakutaka kuwaletea matatizo wazazi wake. Alitaka yoyote yawe siri hadi litakapofumbuliwa fumbo la shangazi yake. Alitaka kumpa shangazi yake fursa ya kujirekebisha. Magharibi ya Jumatatu hiyo ilifika bila kupata mgeni yeyote. Moyo wa Bi Makali ulianza kutulia. Sasa aliyokuwa amedhamiria yangetendeka. Mwanawe angejiunga na shule kama wenzake. Alikuwa tayari kutumia kidogo alichokuwa nacho kumpeleka mwanawe shuleni. Kiakiba kidogo nilicho nacho kitatosha kumnunulia sare na kumtimizia mahitaji mengine madogo madogo. Baada ya kusajiliwa, mengine yatatengenea tu polepole. Hawakusema wahenga kuwa riziki ya binadamu imo maishani mwake? Nani ajuaye?
Pengine huyu babake huenda akatoka kwenye hadaki ambamo amefukiwa na wakati. Akija hapa hapatakuwa na Dina wala rafiki yake Dina. Bi Makali alijisemea haya huku akiwaigiza kuku wake kwenye kiziba. Usiku huo kwa mara ya kwanza tangu kuja kwa Dina, nyoyo za Irina na mama yake zilikuwa na nia sawa. Sala zao za jioni zilikuwa sawa, japo kila mmoja aliombea chumbani mwake. Rai yao kwa Mwenyezi Mungu ilifanana kama shilingi kwa ya pili. Wote waliomba kwamba shangazi Dina asirudi hapo kwao.